Mpenzi mtazamaji wa Yusuf Anton Stories, karibu tena tukienda kuangalia historia ya Tupac Shakur. Subscribe YouTube channel yetu ya Yusuf Anton TV. Fahamu maisha, harakati, kifo cha Tupac Shakur. Jina langu ni Yusuf Anton. Tupac alikuwa na mwonekano wa kipekee tofauti na marapa wengine. Sura yake, miondoko yake, staili yake ya kuchana na mapozi yake katika picha kuliwafanya vijana wengi wa miaka ya 1990 kuiga staili zake. Aliwabadili vijana wengi duniani katika namna ya kutembea, kuongea, uvaaji, mathalan ule wa kujifunga kitambaa kichwani na miondoko yake ya kunesa. Nyimbo zake zilikuwa na ujumbe wenye nguvu kubwa kushinda ule uliopatikana kwenye vitabu vya kimapinduzi na ulienea kwa haraka. Nyimbo zake zilikuwa juu ya kulipiza kisasi kwa maadui zake, juu ya ubaguzi wa rangi, ukatili wa polisi juu ya watu weusi na maisha mabovu waliokuwa wanaishi watu weusi. Sauti yake nzito iliyojaa kwenye mashairi ilibeba hisia kile alichokuwa akikiimba. Hisia zake zilisambaa na kuingia katika mioyo ya waasi barani Afrika, Amerika, na wimbi la vijana lilifuata mkumbo wake Ulaya Mashariki na Kusini. Mwishoni mwa miaka 1990, waasi wa Revolution United Front walikuwa wakivaa t-shirt zenye sura ya Tupac. Hata mtindo wa nywele walinyoa kama Tupac. Katika magari yao yaliandikwa kauli mbiu yenye vichwa vya nyimbo za Tupac pamoja na lebo ambayo Tupac alifanyia kazi kama Death Row, Only God Can Judge. Vipande vya mistari kutoka wimbo wa Me Against the World kama Witnessing, Killing, Leaving Dead Bodies in Abandoned Buildings. Waasi hawa waliua watu, waliwakata watu mikono waliotumia kupigia kura huku akicheza nyimbo zake. Lakini hawa walienda mbali zaidi. Tupac aliimba kulipiza kisasi kwa maadui zake na sio watu wasiokuwa na hatia kama waasi wa RPF huko Sierra Leone waliokuwa wanafanya. Said Hisham Al-Hadi kutoka kundi la waasi wakati wakipambana na utawala wa Gaddafi, alipokuwa akiongea na mwandishi wa BBC alidai yeye na wenzake walisikiliza nyimbo za Tupac kabla ya kwenda kuwaua askari wa Gaddafi. Huko Haiti, kiongozi wa kundi la waasi la Armed Port au Prince Gang ambalo lilikuwa linafadhiliwa na rais wa zamani wa nchi hiyo Jean Bertrand Aristide. Kiongozi huyo wa waasi alijulikana kwa jina la Chimeres aliamua kujiita Tupac. Hali ilikuwa hiyo hiyo kwa waasi wa Ivory Coast, pia walifuata hisia za nyimbo za Tupac. Vivyo hivyo waasi wa nchini Congo DRC katika mataifa ya Balkan, Tupac aliingia katika mioyo ya vijana. Vidana Muratovic, mwenyeji wa Bosnia Herzegovina anayeishi Marekani, anasema Tupac alibadili mitazamo ya vijana waliojiona wakiishi katika mazingira magumu.
Aliporudi Sarajevo, alishangazwa katika darasa moja baada ya mwanafunzi kuomba amfafanulie wimbo wa Tupac. Ni jambo la kawaida kuona chata za Tupac kwenye kuta huko Soweto, Afrika Kusini na sehemu nyingine Afrika. Ni jambo la kawaida kuona vijana wengi wakiwa wamevaa fulana zenye sura yake sehemu mbalimbali duniani. Picha ya Tupac ni moja kati ya picha tatu maarufu kwa vijana duniani. Miongoni mwa picha hizo ni yake Tupac, Bob Marley na Che Guevara ambazo hubandikwa kwenye magari na mageto ya vijana. Tupac alikuwa hajambo kwa warembo. Katika orodha ya warembo hao yupo Lady Madonna, Kidada Jones na Jada Pinkett. Jada alionekana kwenye runinga akilia kwa namna alivyomkumbuka Tupac katika maisha yake. Tupac aliamua kumwandikia Jada shairi akidai ni mwanamke wa kipekee katika maisha yake. Will Smith, mtoto wa Jada na Will Smith, aliwahi kumwandikia barua Tupac ili arudi kama hajafa, ili aweze kumliwaza mama yake ambaye alionekana kumwaza mno Tupac. Pia Tupac amekumbana na kadhia za kwenda jela mara kwa mara kwa sababu ya ukorofi, ambapo mwaka 1995 alihukumiwa kwenda jela miezi 9. Akiwa gerezani aliandika wimbo kwa ajili ya mama yake uitwao Dear Mama. Katika wimbo ameuelezea kuwa yaliyoimbwa ni historia ya kweli. Tupac alitamba na nyimbo kali kama vile Keep Your Head Up, Brenda Got a Baby, Changes, Hit 'Em Up, California Love, All Eyez on Me, Me Against the World, Dear Mama na kadhalika. Pia kaigiza katika filamu ya Juice, Poetic Justice na Above the Rim. Tupac amezaliwa Harlem, New York tarehe 16 Juni 1971 katika familia ya wanaharakati waliokuwa wafuasi wa kundi la Black Panther Party lililokuwa likitetea watu weusi. Mama yake Afeni Shakur alikaa na mimba ya Tupac jela hadi pale ulipobaki mwezi mmoja kujifungua, ndipo aliporuhusiwa kutoka. Afeni Shakur alifungwa pamoja na memba wengine wa Black Panther Party kwa ajili ya harakati zao. Tupac hajawahi kulelewa na baba, amelelewa na mama tu. Baba yake hajawahi kujitokeza kubeba majukumu. Maisha yake ya watoto yalikuwa ya utukutu sanjari na kufukuzana na polisi kama ilivyokuwa kwa vijana wengi weusi. Amefariki tarehe 13 Septemba 1994 akiwa na miaka 25. Asante kwa kuwa pamoja nami. Jina langu ni Yusuf Anton, niliandaa na kukuletea historia hii au simulizi fupi kuhusu nguli wa hip hop duniani Tupac Shakur. Fahamu maisha, harakati, kifo cha Tupac Shakur. Tumemaliza. Asanteni, msisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Yusuf Anton TV. Kumradhi, Tupac alifariki tarehe 13 Septemba mwaka 1996 na sio 94 kama nilivyosema mwanzo, ni 96. Asanteni.